Habari ndugu zangu, nadhani tumeishia katika nini? Katika dhamira. Tushaijua sasa dhamira ya mtu amekuja hapa. Sijaanza kuchambua bado eh? Tushatafuta dhamira. Sasa hivi tunaelekea kutafuta tatizo la Bwana Yusuf, tatizo la Bwana Sharifu, tatizo la mtu huyu ni nini? Dhamira yake huyu amekuja kusoma, lakini ana tatizo huyu katika kusoma kwake. Ana tatizo gani? Sasa leo biidhnillahi taala karim tunakwenda kuitafuta tatizo la huyu aliyetujia mbele. Inshallah, tusemeni inshallah.
Inshallah.
Haya sasa tunaipataje? Tunalipataje? Tunapataje manu tatizo, kikwazo chake tunakipata vipi? Tunakijuaje hapo kikwazo? Baada ya kutafuta dhamira, tushapata dhamira. 1 2 3 4 5 6 dhamira. Manu 1 2 3 4. Haya, baada ya manu, baada ya dhamira sasa kikwazo chake, baada hii nyota ya dhamira iliyoingia hapa, hii dhamira iliyoingia hapa, tunarudi nyuma yake, sio kwenda mbele. Shikeni hapa, si 9, nyuma ya 9 kuna ngapi?
8
Kuna 8. Kwa hiyo tunarudi nyuma yake 4 yake. Kwa hiyo tunahesabu majumba manne kurudi nyuma. Kwa hiyo ni 9, nyuma ya 9 kuna 8, nyuma ya 8 kuna 7, nyuma ya 7 kuna ngapi? 6. Kufundisha Mungu anampa mtakaye. Unaweza mtu akafundisha elimu akawa nayo lakini usieleweke. Sawa? Kwa hiyo unarudi mpaka ya 6 yake nyuma, ndio unalijua tatizo la mgonjwa aliyekujia. Kwa hiyo madhari hapa Bwana Nusrat Dakhil ndio kawa dhamira, tunarudi nyuma yake 4 yake ambaye ni 9 hii, 8 nyuma yake, bwana 7 nyuma yake, 6 nyuma yake. Hapa katika mji wa 6 ndio kunakuwa na tatizo la mgonjwa. Kimfano huyu Nusrat Dakhila, kimfano ingekuwa dhamira mji wa 15, mfano dhamira ndio ingeingia mji wa 15, tunataka kuangalia tatizo, kwa maana tutarudi nyuma 4 yake. Kwa hiyo kutoka 15 tunarudi nyuma, kutoka 15 tunaanza yeye 15, ya nyuma yake inakuwa 13, ya nyuma yake inakuwa 12, 15, ya nyuma yake inakuwa 14, ya nyuma yake inakuwa 13, na ya nyuma yake inakuwa 12.
14 14
Kijana uko vizuri, hutaki kupotea. Haya. Kwa hiyo sasa hapa tumerudi nyuma mpaka ya 4 yake. Kwa hiyo tatizo maniu, tunaweka mimu hapa, tunasema ni maniu. Kwa hiyo hiyo maniu imeingia mji wa 6, maana yake tunasema ni nini maniu? Kikwazo au tatizo la yule aliyekujia. Sawa? Baada ya kutafuta sasa tatizo tushalipata, tunatafuta kitu kimoja ndani ya umu ili tumalize takti ikamilike. Tunatafuta kitu kinaitwa jawabu. Jawabu maana yake nini? Ukiulizwa jawabu ni sawa sawa 1 jumlisha 2 ni ngapi? 3. Jawabu lake ni 3. Maana yake tiba. Jawabu leo ndo nasema jamani, maana nimefundisha muda mrefu elimu hii, lakini sikuambia watu jawabu ni nini. Hivi ukiambiwa 1 jumlisha 1, ili hii mada ya 1 jumlisha 1 iishe, tunafanyaje?
sema 3
Tunajibu 1 jumlisha 1 ngapi? Ili mada iishe tutasema ngapi?
3 na 2
1 jumlisha 1 2, 1 jumlisha 2 3. Mada imefanyaje?
imekwisha.
Imekwisha. Kwa hiyo na sisi hapa tunatafuta jawabu. Sawa, tushajua dhamira, tushajua tatizo. Je, jawabu ya yote haya ili yaishe ni nini? Jamani, sisi tunaelewana? Hii ni elimu ya kiroho, elimu ya kisayansi. Unakaa nyumbani kwako, huji kwangu, unajitibabia mwenyewe. Na ukipona utasema alhamdulillah, nimepona, namshukuru Sharifu Teacher, namshukuru Mungu, namshukuru Mungu, namshukuru Sharifu Teacher kanielekeza, kanitoa matongotongo, au sivyo? Kameramani, zinaonekana hizi, mimi nataka ndugu zangu wasome bwana. Haya. Shekhe, tumeishia wapi?
Kwenye jawabu
Jawabu Jawabu sasa hii maniwi ndio tunaitafutia jawabu. Tatizo hili tunaitafutia jawabu. Jawabu lake nini? Hii shkeli ya antibatil kharija Nyumbani kwake kwa asili ni mji wa 12. Ni mji wa 12, si ndio Enokai? Mabwana msiyojua Antibatil Kharija inakaa mji wa ngapi, hii inakuwa mji wa ngapi? Basi inshallah nitakuja kuleta tena somo lingine la kukujulisha kwamba shikeli hii inakaa mji huu, shikeli hii inakaa mji huu. Kwa hiyo Antibatil Kharija hii iliyoingia Maniu huwa inakaa mji wa 12. Sasa madhali inakaa mji wa 12, tunahukumu majumba kutoka mji wa 12 mpaka mji wa 6. Hii Antibatil Kharija itakuwa imehama nyumba ngapi? Tayib, itakuwa imehama nyumba ngapi? Tutahesabu 12, 13 mpaka hapa ilipofika, kwenda mbele, sio kurudi nyuma. Kwa hiyo 12 inakwenda 13, inakuja 14, yani ilitoka 12 ikaja 13, ikapita 14, ikapita 15, ikapita 16, ikapita 1, ikapita 2, ikapita 3, ikapita 4, ikapita 5, ikapita ngapi, ikafika mpaka ngapi? Ikafika mpaka 6. Hapa ni nyumba ngapi? Maana yake kwamba huu uchawi umetoka wapi? Huu uchawi umetoka wapi huku? Mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Na kama ulitoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, je, ina maana mathalan natoa mfano, uchawi umetoka Mtwara, Kutoka Mtwara ukapita sijui wapi, ukapita sijui wapi, ukapita sijui wapi, ukafika sijui Dar es Salaam, ukavuka sijui kenda wapi, ukavuka ukavuka ukavuka. Hichi chombo hichi kitakuwa kimetoka mji wa 12 wapi huku kilipotoka. Sasa huko katika wapi kilipotoka nitakuja kukuambieni. Kwanza sasa hivi tuangalie chombo hiki, maradhi haya yametoka mji wa 12. Kutoka hapa mpaka hapa ni nyumba ngapi? Tunahesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Mpaka hapa ina maana huu uchawi umehama nyumba 11. Umefika katika nyumba 11 hapa. Sasa kama umefika hapa nyumba 11, tunataka tulipate jawabu. Jawabu lake linakuwaje? Kwa hiyo tunatoka hapa, hii ni 11 hapa. Kwa hiyo na sisi tunakwenda mbele ili tupate jawabu. Madhara ya jambo 11, nyumba 11, na sisi tutasafiri nyumba 11 kwenda mbele tupate solution la matatizo yetu, au tutahama nyumba 11 kama alivyohama yeye. Kama huyo angehama nyumba 12 na sisi tungehama nyumba ngapi?
12.
Kama huyo angehama 13 na sisi tungehama nyumba 13. Sasa madhali huyu kama nyumba 11 na sisi tubidi tuhame nyumba 11 ili tumtubabie bwana huyu apate kurudi katika kadari ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. So anarudi vipi nyumba 11? 1, 2, tunapataje jawabu? Tunakwenda 11. Hii ndio inakuwa ya kwanza. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tunarudi tena jamani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Kwa sababu huyu alihama nyumba 11, si ndivyo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Kwa hiyo jawabu tunaliweka hapa. Jim, jawabu tunaiweka hapa. Hapo tumemaliza sasa, tumemaliza x-ray yetu, tumemaliza ultrasound yetu kwa nguvu za kadari ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, kupitia hizi nyota alhidayati nas zenye kuwaongoza watu. Ndio nyota hii tushapata muongozo wa kumjua huyu kipengele chake. Mimi nitakuja kukuambia hapa, si hukumu mambo ya uchawi, nitahukumu kila kiungo cha mwanadamu kimesimamiwa na nini hapa, na huyu mtu akienda kupima anakutana na nini. Sawa jamani, hizi ni elimu zipo hizi. Sasa basi hapa ndio tumepata jawabu. Hii ndio jawabu jamani, hii ndio jawabu la mambo yetu. Hili ndio jawabu la kila kitu. Hili huyu bwana apone, jawabu liko hapa katika huu mji wa 16 hapa ndio kuna jawabu. Sasa tunataka tuhukumu. Tunaanza kuhukumu kipengele kimoja kimoja. Tunahukumu kipengele kimoja baada ya chengine. Tushatafuta swidikun. Nimesema sasa na hukumu sasa na tafsiri jamani. Swidikun maana yake ni ukweli wa takti yetu, imeturuhusu kumwangalizia mtu nini matatizo yake. X-ray yetu imesema kweli. Jambo la pili tukatafuta dhamira. Dhamira nini maana dhamira sasa? Nasema hivi, dhamira asili yake ni kudhamiria. Huyu alichokidhamiria kuja hapo nyumbani kwako ni kitu gani? Sio tunaelewana bwana? Huyu amedhamiria kitu gani?
Kwa hiyo kilichodhamiriwa ndo hiki, inategemea na nyota iliyokuwa hapo. Kwa hiyo dhamira imedhamiriwa nusrati dakhila. Huyu kaja dhamira yake anataka msaada. Ipo hiyo. Mwingine anaweza akaja akataka ugomvi tu. Au hujawahi kuona? Sheikh Said, hujawahi kuona?
Wewe vipi wewe?
Mtu mwingine akaja akataka ugomvi tu. Kakudhamiria, mwingine anataka ugomvi. Mwingine kakudhamiria akatoka nyumbani hakuja kupata tiba huyo. Kaja kukujaribu. Kaja kukutupia jini. A'udhu billahi min dhalika. Mwingine kaja anataka kukujaribu kukutekenya kidogo kuona wewe fundi. Mimi nikiona balaa kama ile shekhe nakimbia sky na hata zawia yangu. Chawi nauma shekhe, usifanye masiara. Hamna mtu ambaye kitu kinachoma kama sasa huyu dhamira yake kataka msaada, ndio maana kaja. Na mimi ndo nakwambia ni bwana. Ukiona hapo, kwa nini tumesema msaada? Kwa sababu tumesema msaada, hiyo nyota yenyewe ni nusrat dakhila, nusra zenye kuingia. Kwa hiyo huyu atakuwa amepata msaada kwa sababu ni nyota ya msaada. Hiyo Zuhura ni nyota ya msaada, kafata msaada. Sasa msaada wa nini? Hiyo ni elimu nyingine. Lakini hapa kapata msaada. Tunataka tujue ni msaada wa kitu gani? Hiyo ni elimu nyingine. Lakini tutambue tu kapata msaada. Kapata msaada. Tafsiri itakafuata, itafuata tafsiri ya kujua ikikaa hapo itakuwa ni msaada nini. Hilo ni somo lingine. Jamani, tunaelewana eh? Lakini pia ukitaka utamu zaidi tunavyo vitabu vyetu, ukafanya tiba inshallah moja kwa moja vitabu vyetu vya Sharifu Teacher. Sharifu Teacher tuna vitabu vyetu hivi. Nadhani kuna wengine mshavipata hivi vitabu. Mliopata hivi vitabu, mlivyovikamata hivi vitabu mkavisoma. Tumeni komiti zenu ili mradi watu wapate kujua utamu uliokuwa humu katika hivi vitabu. Vitabu vina raha gani, vinakujuza nini inshallah biidhnillah ta'ala karim. Na vile vile kuna watu wengine waliotuma dhamana yao ya vitabu juzuu kadhaa kadhalika zilizobakia, lakini mpaka sasa hivi bado sikufanikiwa kuvipata mkononi. Inshallah nikivipata vitabu vyangu nitakufikishieni. Naombeni radhi kwa hili, mimi ni mwanadamu. Vitabu vyetu vya Satil Ajabu vipo hapo. Kwa hiyo haya yapo, ukiyataka yatafute haya utapata. Kuna watu wanapenda sana kuniuliza shilingi ngapi, shilingi ngapi, kila siku nazungumza. Kitabu changu hiki chochote kile, kile cha maajabu ya Shikeli, hiki ni shilingi 30,000. PDF ni shilingi 40,000. Haya. Dhamira tumesema ni nyota ya msaada. Kwa hiyo huyo kapata msaada. Tunataka kuja kujua sasa baadaye huko msaada wa nini. Baada